Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'adiyati dabha falmuriyati qadha falmughirati subha fa'atharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Leo inshallah tunasoma sura ya 100 kwa mpangilio wa mashaf, Suratul Adiyati. Maelezo yake kwa ufupi, Suratul Adiyati makiyatun. Suratul Adiyati ni sura iliyoteremshwa Makka. Wa hiya tatahaddathu an khailil mujahidina fi sabilillah, inazungumzia kuhusu farasi waliokuwa wanatumiwa na mujahidina, watu waliopigania dini ya Allah. Hina tughiru ala al-a'da, amewapia Allah farasi wale wanapotumiwa kuwashambulia maadui. Fayusma'u laha inda aduwiha bisur'ati sautun shadid, huwa inasikika sauti kali kwa sababu ya spidi wanayokwenda wale farasi. Wataqdahu bihawafiriha alhijara fayatatayaru minha annar, na huwa wanapiga kwa kwato zake chini kwenye mawe mpaka zile kwato huwa zinatoa cheche za moto. Farasi wanapita kwenye mawe kwa sababu ya spidi na uzito wa farasi, anapoweka kwato yake na akiondoa, panatoka cheche za moto. Kama unavyoweza wewe kuchukua panga ukalipiga kwenye barabara, unaona linatoka cheche. Watuthiru turaba walghubara, na kwato za farasi wale huwa zinatibua vumbi njiani na mchanga. Waqad badaat suratu bilqasami bikhaili lghuzati, aya zake za mwanzo sura hii zimeanza kwa kiapo. Allah ameapa kuwaapia farasi wa wapiganaji wa Kiislamu, idharan lisharafiha wa fadliha inda Allah. Kitu kikitumiwa kama kiapo huwa kinadhihirisha sharafu yake hicho kitu na fadhila zake, kwamba ni kitu ambacho Allah amekithamini akitukuza. Ala anna linsana kafurun li ni'mati llahi ta'ala alayhi. Jawabu ya kiapo, ameapa kuthibitisha, Allah ameapa kuthibitisha kwamba binadamu ni mkanushaji wa neema za Mola wake. Yaani binadamu si mwenye shukurani. Hata akineemeshwa vipi, hamfahamu aliyemneemesha, kuanzia kumuumba na yale mengine anayoyapata katika maisha. Binadamu ni mkanushaji wa neema za Mola wake. Jahudun lialaihi wa fuyudhi ni'maihi, mwanadamu ni mkanushaji na mpingaji wa neema anazomiminiwa na muumba wake. Wa huwa mu'linun lihadha alkufrani waljahudi, mwanadamu hudhihirisha ukafiri huu na upingaji huu bilisani halihi wa maqalihi, kwa lugha ya vitendo na lugha ya maneno. Vitendo vyake vinaonyesha kuwa hana shukurani na maneno yake pia yanaonyesha kuwa hana shukurani. Kama tahaddathat an tabiati linsani, Wa hubbihi shadidi lilmali, kama ambavyo aya za sura hii zinasimulia kuhusu tabia ya mwanadamu ya kimaumbile, ya kwamba ni mwenye kupenda sana mali katika hii dunia. Anapenda mali duniani kuliko anavyopenda pepo ya Allah. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa mwisho wake sura hii tukufu, aya zake za mwisho, bibayani anna marjaa alkhalaiqa ila Allahi lilhisabi waljazai. Imemalizia sura kwa kutubainishia kwamba binadamu leo wapo duniani, lakini marejeo yao watarudi kwa muumba aliyewaumba kwa ajili ya hisabu na malipo. Wala yanfa'u fil akhirati malun wala jahun, na imetubainishia sura hii mwisho wake kwamba tutakaporudi kwa Allah huko hainufaishi mali ya mtu wala cheo cha mtu. Unaweza ukawa na mali nyingi hapa duniani, well off, lakini huendi nayo akhera na haitokusaidia chochote. Mali itakayokusaidia ni ile ambayo uliitumia kwenye njia za kheri na manufaa yake yakagura yakaenda huko akhera, ukakuta ulichokifanya kwa mali yako ukalipwa. Lakini mali uliotumia hapa na ukailimbikiza benki wakarisi watu, hiyo sio yako na haitokusaidia chochote kwenye maisha baada ya kufa. Cheo unaweza kuwa nacho, ukatumia cheo chako duniani ukafanya mengi kwa manufaa ya dunia yako, lakini baada ya kufa cheo chako ndo kinazimika hapa hapa. Akhera hutonufaishwa chochote na cheo chako. Wa innama, na si vinginevyo, yanfa'u al-amalu salih, akhera kinachomnufaisha mtu ni matendo yake mema, basi amali njema ambazo huwa ni ibada, aliyeabudiwa ndo analipa siku hiyo. Kwa hiyo kama ulifanya ya kwenda kulipwa akhera, wewe utakuwa ni mheshimiwa baada ya kulipwa. Kama ulifanya kwa manufaa yako ya dunia na maendeleo, maendeleo yako utayaacha hapa hapa, na unakokwenda hamna kitu, hukutayarisha chochote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wal adiyati dhabha. Hiyo ni aya ya kwanza ambayo ni kiapo Allah anaapa, na anaapa kuwaapia farasi wanaotoa sauti pale wanapokimbia. Wal adiyati, al adiyati ni farasi wale wanaotumika kivita, wanaotumiwa na Waislamu waumini, wapiganaji wa jihadi. Na dhabha ni sifa ya hao farasi ambayo sifa hii ni ya kutoa sauti. Dhabha kilugha maana yake adhabhu sautu anfasil khail, dhabhu ni sauti ya pumzi za farasi. Idha adat, pale anapokwenda katika safari ya vita, akakimbia sana, akatumia nguvu, huwa puani kwake au mdomoni mwake kunatoka sauti fulani. Qala Antara, mtu mmoja mwanawachuoni kasema, anaitwa Antara, wal khailu, farasi, takdahu hina tadbahu farasi anapokimbia hukanyaga kwa kwato zake. Athari ya kukanyaga kwake wakati anakimbia huwa inasikika sauti. Fi hiyadhi almauti dabha, husikika sauti anapokuwa akakimbia kwenye sauti, kwenye pua au mdomo wake. Kwa hiyo Allah ameiapia mpaka ile sauti ya farasi anayepata shida kwa kukimbia na akafanya matukio ya mashambulizi kwa kumfuata aliyempanda anayemtumia. Kwa hiyo Allah amemwapia yule farasi mwenyewe na amemwapa aliyempanda farasi.
Na ameiapia mpaka sauti ya farasi kwa shida ya kukimbia kwake. Yaani hata binadamu anaweza akajitwika mzigo akatembea, lakini ukamsikia anahema, anahema pumzi ha ha. Kwa hiyo na farasi naye huwa inatokezea hiyo sauti ambayo ni athari ya kukimbizwa sana, na akawa anafanya kazi ngumu. Tafsiri maana yake waladiyati dhabha, yani inakusudiwa uqsimu bi khayli almujahidina, ninawaapia farasi wa wapiganaji wa Kiislamu wanaopigania jihadi. Almusri'ati fil karri ala aladui, wanaokwenda kwa kasi, kwa spidi kubwa wanapokabiliana na adui. Yusma'u li anfasiha sautun jahirun huwa dhabhu, huwa panasikika kwa kule kupumua kwao sauti kubwa, yani inajitokeza mpaka mtu wa masafa anaisikia. Hujitokeza sauti kubwa iliyo jahra, huwa dhabhu, ile sauti ya farasi anayekimbia ndo inaitwa dhabhu. Qala Ibn Abbas, mwana wa chuoni Abdullah ibn Abbas, sahaba huyu amesema, alkhailu idha adat, farasi anapotumika kufanya mashambulizi, qalat, huwa anasema, sio anasema maneno, yani ndio hiyo sauti inayotoka. Alkhailu idha adat, farasi anapotumika kufanya mashambulizi, qalat uh uh uh, vile akikita kwato zake chini, hiyo sauti ndio inatoka uh uh uh, fadhalika dhabhuha, hiyo ndo dhabhu yenyewe ilokusudiwa, sauti inayotoka wakati anapokimbia. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, aqsama subhanahu bikhaili lghuzati, Allah aliyetakasika amewaapia wale farasi wa wapiganaji jihadi, allati, farasi ambao taadu nahwa aladui, wanatumiwa kufanya mashambulizi upande wa adui, watadhbahu dhabhan, na huwa wanatoa sauti, wa huwa sautu anfasiha inda aduwiha, sauti hii ni sauti ya pumzi zao wanapokabiliana na maadui. Amewaapia Allah mujahidin na farasi wanaowapandia mpaka sauti anayoitoa farasi kwa shida ya kazi ngumu anayofanyishwa. Falmuriyati qadha, kitu kingine Allah amekiapia kwa hao hao farasi. Falmuriyati qadha, ninawaapia farasi wanaotoa moto kwa kwato zao chini. Muriyati, wanatoa chechea za moto, qadha, kwa kugonga kwato zao chini. Ikanyaga jiwe akiondosha kwato yake, panatoka chechea. Maana yake falkhailu allati, ninawaapia farasi ambao takhruju sharara nari min al-ardi, huwa panatoka cheche za moto kwenye ardhi, biwaqi hawafiriha, wanapoweka kwato zao, ala alhijarati, kwenye mawe yale yaliyopo chini. Moto unatoka kwa kwato ya farasi, min shiddati ljari, kwa shida ya kukimbia, spidi anayotembea, uzito wake, spidi anayoenda, kaweka na kuondoa kwato haraka sana, ndo anakimbia, moto unatoka. Falmughirati subha, pia amewaapia Allah farasi wanaofanya mashambulizi, yani wanatumiwa kushambulia subha, nyakati za asubuhi. Yani maana yake falkhailu allati, ninawaapia farasi ambao tughayiru ala aladui, huwa wanafanya mashambulizi kushambulia maadui, wakati sabahi, wakati wa asubuhi, kabla tului shamsi, kabla jua halijavuka. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, hadha huwa almu'tadu fil gharrati, hili ni jambo lililozoeleka, ni jambo maarufu kwenye vita, kwenye mashambulizi. Vita vya zamani, zama hizo Qur'ani inashuka, ni vita vya ana kwa ana, mnakabiliana maadui na silaha za mkononi, zitakuwa ni za kurembea Kwa mkono kama mkuki, mshare au panga au vinginevyo vitu vya kawaida vya kushika, mkashambuliana. Kwa hiyo wakati huo vita hivi vilikuwa utaratibu wake vinapiganwa mchana wakati mnaonana. Usiku kila upande unarudi nyuma, unakaa kwenye kambi yake. Kwa hiyo kama ni mashambulizi, watakuwa wanaweka ulinzi kujilinda, wasije wakavamiwa kwa hadaa usiku. Kwa hiyo maadui kila mmoja anarudi nyuma, anakaa kwenye kambi yake. Wakati wa usiku wanapumzika, wanafanya tathmini ya shughuli yao ya mchana. Alfajiri mapema kukianza kuchomoza, kila mmoja hutaka awe wa mwanzo kumshambulia mwenzake, kudhibiti nguvu ya adui yake. Kwa hiyo walikuwa wanapigana mchana ni jambo lililozoeleka wakati ule. Kanu yaaduna lailan, walikuwa wanafanyiana mashambulizi usiku. Yani lailan anamaanisha alfajiri. Mtu akiona sasa hivi tunaweza kuingia tukawavamia tukashambulia, basi wanafanya, kila mmoja hutaka kutoka mapema. Kanu yaaduna lailan, wanashambuliana alfajiri, ndani ya ule usiku wa alfajiri, lialla yashuru bihimul aduu, ili adui yao awe hajajipanga, hajashtukiza. Wayahjimuna sabahan, wanafanya hujuma wakati wa asubuhi, liyarau ma yaatuna wa ma yadharuna, ili wapate kuona walichopata na walichokosa. Tumefanikiwa kiasi gani kwenye vita hii au tumepata hasara kiasi gani kwenye vita hii. Kwa hiyo umakini ulikuwa unazingatiwa, hata kama usiku watu wanarudi nyuma wakakaa kwenye mapumziko kwenye kambi zao, lakini walikuwa wako macho kujilinda na lile shambulizi la kushtukizia, ili wasije wakavunjwa nguvu. Kwa hiyo ndo maana Allah akawaapia farasi wa waumini ambao walikuwa wanatumika nyakati za asubuhi kukabiliana na maadui zao. Faatharna bihi naqaa, pia anawaapia Allah farasi hao hao ambao kwa kukimbia kwao atharna, wanatibua, bihi, kwa hao farasi, naqaa, vumbi, yani vumbi njiani linaruka kwa mbali, utaona utajua kule kuna shughuli. Msafara wa farasi ukipita mbio, basi vumbi linatibuka, watu wanajua kwamba kule hakuna usalama. Faatharat alkhailu alghubara, farasi hawa walikuwa wanatimua vumbi, alkathif, zito jingi, lishiddati aladui, kwa sababu ya shida ya kukabiliana na adui yao. Fil mawdhi alladhi agharna bihi, vumbi hili huwa linatoka mle mwahala ambamo farasi hutumiwa kufanya mashambulizi. Fawasatna bihi jamaa, na hicho pia ni kiapo kwa hao hao farasi. Anaapa Allah kwa farasi wale wa mujahidina wanapofanya ambush. Fawasatna bihi, wakawaweka kati kwa farasi wao hawa jamaa, makundi ya maadui. Unaweza wakasema tukawawahi kabla hawajatoka kambini wakaja huku, tukiwawahi kule madhara kwetu yatakuwa madogo. Kwa hiyo wanakwenda wanazunguka eneo ambalo wako maadui zao, wanawaweka kati na wanafanya mashambulizi. Yote haya Allah ameyaapia kwa hikma moja, yani fatawassatna bihi jumu'al a'dai. Mujahidina hawa wanawatumia hawa farasi, tawassatna bihi, wanawaweka kati kwa farasi hawa jumu'al a'dai, vikosi vikundi vya maadui zao. Wa asbahna wasata almaraka, tahamaki wale maadui wanajikuta wamewekwa katikati ya uwanja wa vita, kila upande wanakoelekea wamezungukwa na jeshi. Aqsama subhanahu wa ta'ala, hivyo vyote ni viapo. Ameapa Allah aliyetakasika na mwenye cheo cha juu, biaqsamin thalathatin ala umurin thalathatin, ametumia viapo vitatu kuyaapia mambo matatu. Aqsama ta'ala biaqsamin thalathatin, Allah ameapa viapo vitatu Ala umurin thalathatin, kuyaapia mambo matatu. Ta'dhiman lilmuqsamu bihi, kaonyesha utukufu wa hivyo alivyoviapia. Wa huwa khailul mujahidina fi sabilillah, viapo vyote alivyoapa Allah amewaapia farasi wa mujahidina, wapiganaji wa Kiislamu wanaopigania dini ya Allah. Allati, farasi ambao tasrau ala adaillah, wanaenda spidi, wanatumia nguvu nyingi dhidi ya hawa maadui wa Allah. Watakdahu nara, halafu kwa kwato zao wanatoa moto, bihawafiriha, kwa kwato zao. Watughayiru ala aladai, halafu pia farasi hawa wanafanya mashambulizi kwa maadui, waktu sabahi, wakati wa asubuhi. Fatuthiru lghubara, athari ya hawa farasi kwanza, tuthiru lghubara, ndio yale mambo matatu, wanatimua vumbi. Watawasata aladui, na maadui wanawaweka kati. Fatusibuhu birrubi walfaza, maadui wakiwekwa kati wanakuwa wanapatwa na woga na mfadhaiko, wanachanganyikiwa. Ama al-umuru allati aksama alaiha, ama mambo ambayo Allah ndiyo aliyoyaapia kwa viapo hivyo vitatu, fahiya qauluhu, ni ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, innal insana lirabbihi lakanudun. Analoliapia la kwanza, anaapa kuthibitisha binadamu kwa Mola wake ni mwizi wa fadhila, hana shukurani. La pili, wa innahu ala dhalika la shahidun, yeye mwenyewe binadamu juu ya hili ni shahidi, yeye mwenyewe anajua kwamba hana shukurani kwa Mola wake. La pili hilo. Na la tatu, wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu yeye mwenyewe anathibitisha anapenda mazuri kupita kiasi ya duniani, penda na utajiri, maisha mazuri, wepesi na cheo na vitu kama hivyo. Khairi ni yale mafanikio, manufaa ya dunia. Binadamu anapenda sana. Tena anachukia akiambiwa kuna adhana nenda kaswali, wakati huo mwenyewe kapanga kurelax na mpenzi wake na mali zake na vitu vyake anavyovipenda yeye mwenyewe. Vitu hivi binadamu hakanushi, la shahidun, wallahi anashuhudia. Hikma ya Allah kuwapia farasi. Farasi ni viumbe wa Allah kama tulivyo sisi binadamu, na wao wanapenda amani, kuishi vizuri, kula wakashiba, wakawa na afya. Lakini wanadamu wanawatumia wale wanyama wa Allah kwa kheri na kwa shari, kwa sababu kafiri nao wanao farasi, tena wamewaandaa vizuri, wamewashibisha, wamefundishwa mbinu za kivita, wanatumika kwa shari na wanadamu. Wanadamu ndo wanawatumia wale viumbe wa Allah kwenye shari, na wanadamu hao wengine walioko kwenye kheri wanawatumia wale viumbe wa Allah kwa kheri. Sasa kitu kimoja, nyinyi wanadamu mnatakiwa mjue kuwa mumeumbwa. Muumba wenu anataka mufanye mahusiano mazuri na yeye, mumwabudu peke yake. Hasa kitu hichi kinamshinda nini binadamu kukiri kwamba mimi ni makhluku, nimeumbwa na yupo muumba wangu, kaniumba kwa malengo, anataka niwe hivi na hataki niwe hivi. Ana ujasiri gani binadamu mpaka kufika kutumia neema zile zile za Allah kama hawa wanyama, afya aliyonayo, akaunda jeshi, akaandaa mapambano, apingane na aliyemwambia muabudu Mungu wako usimshirikishe na kitu chochote. Sijui inafahamika. Neema za Allah zipo nyingi, kawaneemesha nazo viumbe wake aliyowaita makhalifa binadamu. Lakini neema hizi hutumika kwa shari, wakati mwingine hutumika kwa madhara. Elimu mtu atakuwa kasoma, lakini akatumia elimu yake pia kwa shari, kwa madhara na vitu vinginevyo vingi, mali, afya, ujuzi. Sasa unajua kupigana, basi ndo upigane na haki, upingane na ukweli.
Ndio hilo sukuma Allah kuwapa viapo hivi, mpaka wale wanyama akawaapia. Tabu pia wanayoipata, wanayopatishwa na wanadamu kwa ajili ya huu kinzani wa tofauti ya maslahi, mgongano wa maslahi. Mwingine maslahi yake anaona yako kwenye ukafiri, kwa hiyo anapigana kulinda maslahi yake, na mwingine maslahi yake anaona yako kwenye imani, anapigana kulinda maslahi yake. Ndio maana Allah akasema innal insana, hakika ya mwanadamu, lirabbihi, kwa Mola wake, lakanudun, wallahi ni mwizi wa fadhila, hana shukurani. Hata kuambiwa muabudu Mungu wako aliyekuumba pia inakuwa ugomvi unaopelekea mpaka mpigane vita. Kwa hili binadamu ni mwingi wa, ni mkosefu wa shukurani, mwizi wa fadhila. Innal insana, hakika ya mwanadamu, la jahidun li ni'ami rabbihi, wallahi ni mkanushaji wa neema za Mola wake. Shadidul kufrani, ni mwepesi au mwingi wa kukufuru, ni mpinzani, ni mkanushaji wa upande wa Mola wake. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, innal insana jahidun li ni'amillahi, hakika mwanadamu ni mpingaji wa neema za Allah. Neema kaneemeshwa, lakini anazikanusha neema. Waqala al-Hasan, na maneno hayo ameyatafsiri Hasan al-Basri akisema, yadhkuru al-masaiba wa yansa ni'ama, mwanadamu hukumbuka masaib lakini anasahau neema. Anasema huyu jamaa anatusumbua, anahatarisha maslahi yetu, kampuni yetu itapoteza mapato kwa watu wa biashara. Kwa hiyo atagombana yeye na mwenzake, kwa sababu mwenzake anatishia kampuni, anatishia uzalishaji, anatishia hivi, huyu jamaa tumtupe, hafai. Wanagombania nini? Vitu vya maslahi ya dunia. Kwa hiyo kinachokuwa kwake yeye kipaumbele ni kile anachoona maslahi yangu hapa yanatetereka. Hajui mwenye kuleta maslahi yupo, na kama kaamua akupe anakupa tu, hakuna wa kukunyang'anya. Mali, madaraka na vitu vingine si vitu vya kugombaniana mpaka mkapigana. Kwa hiyo binadamu kukufuru kwake, alivyotafsiri Hasanul Basri, yadhkuru almasaiba, binadamu huwa anakumbuka kwa karibu masaib, yale matukio, nyenzo, vitu vya maada. Wayansa ni'ama, lakini anasahau neema za Allah alizopambwa nazo, alizoneemeshwa nazo. Hilo moja katika yaliyoapiwa, innal insana lirabbihi lakanudun, mwanadamu kwa Mola wake ni mwizi wa fadhila. La pili, wa innahu ala dhalika la shahidun, tena sio kwamba hajui, wallahi yeye mwenyewe binadamu ni shahidi juu ya hilo, kwamba upande wa Mola wake kufata utaratibu, kumcha Mungu, kufanya vyema, kujua hii haki siyo yangu, hii yangu, anajua kwamba hafanyi vizuri upande huo. Muamala baina yake na Mola wake unakuwa siku zote mbovu. Wa innahu ala dhalika la shahidun, wallahi mwenyewe binadamu ni shahidi juu ya hilo, kwamba upande wa Mola wake hana shukurani. Maana yake wa innal insana, na hakika ya mwanadamu, la shahidun ala kanudihi, yeye mwenyewe ni shahidi juu ya ukanushaji wake. La yaqdiru an yajhadahu lidhuhuri atharihi alayhi, la yaqdiru an yajhadahu lidhuhuri atharihi alayhi, binadamu anakuwa hana uwezo wa kupingana na Allah. Hakupaswa kuwa hivyo, kwa sababu athari ya neema za Mola wake ziko dhahiri kwake. Moja ni ile kuumbwa, kila mtu anajua ulizaliwa mwaka gani, anajua mwaka aliozaliwa. Kwa hiyo anajua historia ya utoto wake, udhaifu wake, ujinga wake, kwamba alivyo navyo sasa hivi baada ya kuwa mkubwa vyote ni neema za Allah.
Kamfanya msomi, kamfanya tajiri, kamfanya ana nguvu. Hivi vitu hakuja navyo. Lakini pamoja na neema alizoneemeshwa, hamshukuru aliyemneemesha. Labda huona kama uwezo anao yeye zaidi kuliko aliyemneemesha. Kwa hiyo hataki la kuambiwa, hataki kuelekezwa, maamuzi yako kwenye akili yake mwenyewe, akishajiona ana akili. Wakati kaja hana akili, kaja hana uwezo, kaja hana elimu, kaja hana chochote. Anamdharau aliyemneemesha, anazisahau neema alizoneemeshwa nazo, kwamba kila kitu anabinafsisha kama kafanya mwenyewe. Tajiri husema innama utituhu ala ilmin indi, hii mali nimeipata kwa ujuzi wangu bwana. Ujuzi wako wewe. Karuni kaambiwa atumie neema aliyopewa ya mali kutafuta akhira yake, lakini asisahau sehemu ya dunia, maana ndo yupo. Akawaambia, msinifundishe matumizi ya mali zangu, mali nimezipata kwa ujuzi wangu mwenyewe. Hii ndo tabia ya binadamu, akipata anakuwa hana shukurani. Na la tatu, wa innahu lihubbi lkhairi la shadidun, mwanadamu kupenda mali yuko mbele mno, anapenda sana mali, anapenda sana kheri. Wa innahu, hakika yake mwanadamu, la shadidu lhubbi lilmali harisun ala jam'ihi wa huwa lihubbi ibadati rabbihi wa shukri ni'amihi dhaifun mutaqaisun. Mwanadamu kwa ujumla wake, shadidul hubbi lilmali, ana mapenzi makubwa na mali. Harisun ala jam'ihi, muda wote wa maisha yake ana pupa ya kukusanya mali tu. Kila siku anapenda kuona figa ya akiba yake inapanda juu. Wa huwa, lakini mwanadamu huyo huyo, lihubbi ibadati llahi, katika kupenda kumwabudu Mola wake, wa shukri ni'amihi, na kushukuru neema hizo anazopewa na Mola wake, dhaifun, ni dhaifu sana upande huo, mutakaisun, halafu hafanyi juhudi yoyote, ni mwenye kujipwetekeza. Upande wa ibada kafeli, yuko chini, lakini upande wa kutaka kuwa well off, ana maisha mazuri, pesa nyingi, cheo na vitu vingine, huku ana fight kweli kweli, hata kwa njia za dhulma, haogopi hata dhambi, piga ua apate. Lakini kwenye ibada, kutengeneza mahusiano mazuri yeye na muumba wake, upande huo anakuwa mvivu sana, au hawekezi kabisa juhudi yoyote upande huo. Ndo tabia ya binadamu wengi. Thumma baada an addada alaihi qabaiha afalihi, kesha baada ya Allah kumworodheshea binadamu vitendo vyake vibaya hivyo vitatu alivyotaja, khawafahu faqala, amemkhofisha binadamu baada ya hapo kwa kusema. Khawafahu, amemkhofisha binadamu, faqala, akasema hivi, afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi, hivi huyu binadamu hajui hali yake itakuwaje siku watakapofufuliwa walioko makaburini? Maana mwisho wa utajiri wake, mwisho wa cheo chake, mwisho wa madaraka yake, kakabiliwa na kifo. Uhai alionao si uhai kupata kesho, sasa hivi, halafu anaondoka. Na kule kuondoka hapa juu ya mgongo wa ardhi sio mwisho wa safari. Hivi huyu binadamu hajui kwamba kuna safari huku mbele yake inakwendwa na kuna mambo yanahitajika huko atayarishe? Tuseme ndo hajui au vipi? Afala yaalamu, hivi hajui binadamu, idha bu'thira ma fil qubur, vipi itakuwa watakapofufuliwa walioko makaburini? Manake na yeye ndo yumo, kajipanga vipi siku atakapofufuliwa, siku ambayo kila mtu aliyekuja juu ya ardhi hii anatoka kwenye ardhi anafufuliwa. Ai, maana yake afala yaalamu, hivi huyu binadamu hajui. Afala yaalamu hadha aljahilu, hivi hajui huyu mjinga. Manake anajifanya mjinga, kajingikiwa. Tuseme ndo hajui. Idha uthira ma fil quburi, Vitakapofukuliwa au vitakapofufuliwa vilivyomo makaburini, wa ukhrija ma fiha min al-amwat, wakatolewa waliomo humo makaburini katika maiti waliokufa wakazikwa. Hajui hili tukio, hafahamu kwamba na yeye ni mhusika, hajui yatakayojiri baada ya kufufuliwa. Kwa nini hajipangi akajiandaa? Kashughulika tu na kufanya vitu bandia ambavyo kesho anaviacha, na akiviacha huko anakokwenda havimsaidii chochote, kwa sababu hakuvitumia kwa msaada wa huko. Vyote kawekeza hapa mahala pa mpito. Sawa sawa na mtu katoka hapa kaenda zake Canada, kaambiwa anaenda masomoni, akafika kule kuna mashamba ya watu, ardhi za watu, kule si kwao, akasema pande hili langu, wanakutizama tu wenyewe, hapa nitajenga. Hasa jenga, fanya hivi, lakini wewe una muda maalum umepewa visa yako itaisha tarehe fulani, hivyo unavyofanya hayo maeneo sio yako. Kweli ni halali wewe ukafanya hivyo vitu ugenini? Useme ndo kwenu uwekeze, utatumia nguvu zako nyingi, ujuzi wako, halafu mwisho wa siku watu watakukamata, watakushtaki, watakufilisi, watafanya kila kitu wanalotaka. Si kwenu, na hizo asset ulizohangaikia si zako. Sasa ni sawa sawa na binadamu, umekuja hapa humiliki chochote, huna hata kiatu wala nguo. Allah akakuneemesha, kakupa hichi, kakupa hichi, akakupa na namna ya kutumia hivi kwa faida, ili ukiondoka hapa unufaike unakokwenda. Hufanye matayarisho unakokwenda, hapa unawekeza yote yale hapa mahala pa mpito. Hajui binadamu kwamba hapa yuko safarini, muda si mrefu hapa anaondoka, na hajui kuwa akiondoka hapa anakokwenda kuna mambo huko yanahitajika na yanatengenezwa na kutayarishwa hapa. Hajui, anaambiwa, lakini ndo anadharau, anapuuza. Ndo kule kukosa shukurani kwa Mola wake. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi, tuseme ndo hajui mwanadamu vipi hali yake itakuwa siku watakapofufuliwa walioko makaburini. Wa husila ma fi sudur, pia na hajui kwamba vipi hali yake itakuwa zitakapokuja kufichuliwa siri za nyoyoni mwa watu. Kuna mambo mengine tunafanya dhahir shahir, yanaonekana, lakini kuna mambo mengine ni siri yake mtu mwenyewe akiwa faragha anavyofanya. Kuna mambo yanajulikanwa na watu kabla hujaondoka duniani, fulani yuko hivi anafanya hivi. Lakini kuna mengine hata binadamu wenzako umeweza kuwaficha, hawajui siri yako, wanakuhesabu ni mtu mwema, kumbe mbele ya Mola wako si mtu mwema. Sasa siku ya hiyo yatakapofichuliwa yaliyomo nyoyoni, ndo unakuja uhalisia. Waliokushuhudia kwa wema watakuja kukuona siku hiyo umekula hasara, unaenda upande mbaya. Yatafichuliwa yaliyofichikana, ili pasije pakapatikana lawama, tuhuma kwamba labda Allah dhalimu, labda Allah anachunusi, anamchunuka mtu huyu kampendelea. Kwa nini alikuwa anafanya shari leo anaambiwa aende peponi? Na mwingine, kwa nini yule alikuwa shehe, watu wengi wameongoka kwa ajili yake, anaambiwa aende motoni? Sasa mambo ya siri ya vitu kama hivyo, kuna siku yatakuja kuwekwa dhahiri, ili maamuzi yatakapotoka watu wote wawe wameridhika kwamba uadilifu umefanyika. Binadamu hajui na hili kuwa limemkabili. Una werevu wa kufanya mambo yako yasijulikane, na anayeyajua akisema mkamate huyo, muue kabisa, huyo hatari, tatizo, unaua huyo hivi. Kuna siku haya mambo yote yanawekwa hadharani. Huyu sababu ya kifo chake ni hiki, kadhulumiwa, mlete hapa alipwe haki yake na aliyemdhulumu. Hajui haya yote binadamu. Wa husila ma fi sudur, hajui siku yatakapofufuliwa, yatakapofichuliwa yale mambo ya siri za nyoyoni mwa watu. Yani wajumia wa ubriza, yatakusanywa na yadhihirishwe, yawekwe hadharani. Ma fi suduri, yale mambo ya siri za watu yaliyoko vifuani, minal asrari, katika siri, wal khafaya, na mambo yaliyofichikana, allati, ambayo kanu yusirunaha, wenyewe walipokuwa duniani yalikuwa ni siri zao.
Yanafanyika mambo ya ajabu ajabu, yakawadhuru watu, yakawaliza watu, wakatokwa na machozi, kaambiwa haya yamefanywa na watu wasiojulikana. Sasa huyu hajui kwamba kuna siku wasiojulikana watajulikanwa, hajui. Kuna hadithi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwafahamisha masahaba, ndo tunafahamishwa na sisi, innahu kana mimman kana qablakum rajulun salihun, katika watu walioishi kabla yenu, umma zilizopita, alikuwepo mtu mmoja, mtu mwema sana. Ni mwema kweli, kwa maana ya mwema, afanya ibada kweli kweli, hakufanya khiana katika faradhi wala sunna. Kana barran wa maa dhalika, pamoja na kufanya ibada, ahsana ila ibadati rabbihi, kafanya vizuri ibada za Mola wake. Wa maa dhalika, pamoja na kufanya vizuri ibada za Mola wake, kana barran li ummihi, alikuwa kijana huyu ni mwema kwa mama yake. Wazazi wake wawili, baba alifariki mapema, lakini aliishi na mama yake mpaka akafikia mama uzeeni, na mama alikuwa na mtoto mmoja pekee, huyu wa kiume tu. Kwa hiyo huyu kijana wa kiume alikuwa anamtunza vizuri mama yake mzazi. Lakini pamoja na wema wa kufanya ibada bila ya kukosa, na wema wa kumtunza mama yake mzazi, na tunaambiwa aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mama zenu. Pepo ya mtu iko chini ya nyayo za mama. Kwa hiyo kafanya vizuri ibada za Mola wake na kafanya vizuri kwenye matunzo ya mzazi wake wa kike. Adda laha taamaha, alikuwa anahakikisha chakula chake kizuri, mama yake anampa chakula kizuri. Ukiambiwa adda, maanake al-adau ni kutoa kitu perfectly. Hakumukhini mama yake, chakula kizuri kampa. Washarabaha, kampa na mama yake kinywaji kizuri. Wanadhafa laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa ananadhifisha nguo za mama yake, hakumweka mchafu, anamfulia nguo. Ghasala laha thiyabaha, kamuoshea nguo zake. Wanadhafa laha firashaha, na akanadhifisha mahala anapolala mama yake. Mama anakula vizuri, anakunywa vizuri, anavaa vizuri, analala pazuri kwa juhudi ya mwanawe wa pekee wa kiume. Falamma hadaratuhu alwafa, kijana huyu alipofikwa na mauti, laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadbanun, kakutana na Allah hali ya kuwa Allah kakasirika naye. Na kwenye suratu Taha Allah anasema waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, mtu yeyote atakayeondoka duniani nikiwa nimemkasirikia, huyo kaenda pabaya. Ile kufa, roho yako inatoka inapelekwa mahala pa kuhifadhiwa, Allah akawa kaikasirikia. Basi wewe kukasirikiwa na Allah wakati wa kuondoka duniani, we ni mtu mbaya na huna toba, ushayakoroga kwa Kiswahili tunasema. Sasa imetokezea hii kesi, huyu mtu mja mwema, ibada zake zote kafanya perfectly vizuri, pamoja na wema katika upande wa ibada za Mola wake, kafanya bidii kubwa kumtunza mama yake, kamfanyia ihsani. Lakini mtu aliyefanya ibada zote halafu kamtunza mama yake, inakuwaje kaenda kwa Mola wake kakasirikiwa? Ina maana kuna siri hapo. Watu duniani wamemshuhudia kafanya vyema, na si watu tu, hata malaika nao. Hadithi inasema falamma hadarathu alwafatu, alipohudhuriwa na mauti, laqiya Allaha wa huwa alaihi ghadban, mtu mwema huyu kakutana na Allah akiwa Allah amekasirika naye. Faqalatil malaikatu, malaika wa Allah wakasema kumwambia Mola wao, subhanaka Allahumma wa bihamdiki, e Mola umetakasika, huna kasoro, tuna hakika hukosei na sifa njema ni zako.
Lakini tunataajabu jambo la leo, inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, sisi hatufahamu baya hata moja kwake. Kumbukumbu zetu zote tulizotunza za rekodi za kazi za mtu huyu, rekodi zetu zote ambazo tumeziweka mahala husika, hatujaona baya pahala. Ma alimna alaihi min suin, min suin make baya lolote hatulijui la huyu kiumbe wako. Sasa tunashangaa ulivyompokea, umekabiliana naye ukiwa umekasirika. Falimadha ghadibta alaihi, sasa tunauliza Mola wetu, kwa nini umemkasirikia? Malaika hawana ushabiki kama sisi, hawampendelei mtu, hawamfagilii mtu, hawamuonei mtu choyo, wala hawamchongei mtu, wala hawamfitini mtu. Wao wako safi kwenye majukumu yao, wanafanya walioagizwa. Wakikushuhudia kwa wema, wewe mwema kweli, na wakikushuhudia kwa uovu, hawakusingizii, ni muovu kweli, kwa sababu tumeambiwa wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Msijisikie mko huru, munao viumbe waliotumwa wamewakilishwa kwenu kuhifadhi amali zenu. Ni waandishi watukufu, hawafanyi makosa, hawana ushabiki, kazi yao ni kuandika tu. Ya'lamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya. Sasa kama wanaotunza kumbukumbu za mtu wanashuhudia, si hatuna rekodi ya baya alilofanya kiumbe huyu. Mambo yake yote tulokusanya mazuri matupu, kayafanya kwa kiwango, mtu mweledi. Ndio maana malaika wameshangaa wakamuuliza Allah, falimadha ghadibta alaihi, mbona Allah huyu mtu umemkasirikia? Kosa lake nini? Kaharibu wapi ambapo sisi hatukupaona? Faqala taala, Allah mtukufu akasema, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la taalamuna alghaiba, nyinyi hamjui mambo ya siri. Kuna mambo yamefichikana, nyinyi hamjui siri. Malaika walivyo sensitive kwenye kazi zao, ukitikisa ulimi tu ukaongea maneno kwa siri, wanajua ulichoongea. Hata ukileta zile adhkari zako kwa siri Mwenyezi, wanajua ulichoongea. Lakini malaika hawana uwezo wa kujua umekaa kimya hapa mwenyewe unatafakari nini unapitisha moyoni mwako. Hiyo ni ghaibu, hawajui. Wanashuhudia unayoyatenda, unayoyasema, hata ya kujificha jificha, lakini yametendwa au maneno yamesemwa ya siri, wanajua. Lakini yaliyoko moyoni, dhatu sudur, hayo anajua Allah mwenyewe peke yake. Sasa ndo maana huyu mtu wakamshangaa lililomkuta, wakaulizia kwa adabu tena, wameanza kusema subhanaka allahumma bihamdik, Mola wetu umetakasika, tuna hakika huna makosa, hukosei, na wewe ndo mwenye sifa njema. Inna abdaka hadha, mja wako huyu tunavyomjua sisi, ma alimna alaihi min suin, hatujui baya lolote kwake, rekodi yake nzuri, kafanya mambo safi. Lakini pamoja na hivyo, upande wa amali kafanya vizuri, upande wa ibada, lakini wa maadhalika kana barran li ummihi, huyu kijana alikuwa ni mtu mwema kwa mama yake. Adalaha taamaha wa sharabaha, kamtimizia mahitaji yake ya chakula, kampa chakula kizuri kwa mujibu wa uwezo wake, kinywaji kizuri kwa mujibu wa uwezo wake. Ghasala laha thiyabaha, kijana alikuwa anaosha nguo za mama yake, mama yake nadhifu, msafi, ukimkuta mgonjwa wa kitandani lakini msafi. Wanadhafa laha firashaha, amemnadhifishia mahala pake pa kulala, analala pazuri, anavaa vizuri, anakula vizuri, anakunywa vizuri. Sasa upande wa ibada kafanya sawa, upande wa kumhudumia mama kafanya vizuri. Tulikuwa tunamtazamia ni katika watu wa Firdausil A'la.
Falimadha ghadhibta alaihi, mbona Allah umemghadhibikia huyu mtu? Kuna siri gani? Ndo Allah akawaambia hivyo, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la ta'lamuna alghaiba, nyinyi hamjui ghaib. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi ndo ninayejua ghaib. Atadruna limadha ana ghadibun alayhi, hivi tuseme mnajua kwa nini nimemkasirikia huyu? Ndo shasema hawajui eti, lakini Allah akawaambia atadruna limadha ana ghadibun alayhi, mnajua kwa nini mimi nimemghadhibikia huyu? Hawajui, ndo wameuliza, wanataka kufahamishwa. Kwa hiyo Allah akawafahamisha, innahu, hakika ya huyu mtu mnayemuona mwema, ma adda laha taaman, regardless na ibada zake alizofanya za swala na nyinginezo, lakini upande huu wa huduma ya mzazi wake ndo ulomtia makosani. Ma adda laha taaman, huyu hakumpapo mama yake chakula, wala sharaban, wala kinywaji, illa wa huwa yakulu, wala thiyaban, wala nguo. Ma adda laha taaman wala sharaban wala thiyaba, hakumpapo mama yake chakula wala maji wala nguo, illa wa huwa yakulu fi qalbihi, ila kila akifanya hilo moyoni mwake anasema. Yani chakula anapeleka, nyinyi ndo mnachokiona, maji anapeleka na vinywaji vingine, juisi juisi anachanganya, anampa mamake, hivi ndo mnavyoona. Nguo anatafuta, hiki chakaa anamtafutia nyingine, anamuoshea, hivi ndo mlivyoviona. Lakini alikuwa moyoni mwake kila akifanya hayo mema, wa huwa yakulu fi qalbihi, alikuwa moyoni mwake anasema maneno, huyu ananiambia mimi, anasema Allahumma khudhha wa arihni minha, maneno mepesi tu. E Mola wangu, mchukue tena huyu dingi na mimi unipumzishe, kazi hii tena mpaka lini? Mungu mchukue tena na mimi nipumzike. Sasa anamfundisha Allah kazi. Hilo tu ndo kosa lake. Akifanya zile huduma zinazoonekanwa anazifanya kweli, lakini moyoni sasa anaharibu. Anasema Allahumma khudhha, Mwenyezi Mungu Mola wangu mchukue tena huyu mzee, wa arihni minha, unipumzishe naye. Hii kazi ya kuhudumia mgonjwa kama huyu tena imenichosha. Hilo ndo kosa lake lilompeleka pabaya. Kwa hiyo malaika hawana complain, kosa baya kubwa. Tumeambiwa tutunze wazazi wetu, tuwafanyie wema kadiri iwezekanavyo. Katika maneno tusiwaambie hata ufin, tamko dogo litakalowakera. Lakini wengine tunawapiga wazazi wetu, hasa maneno ya shombo tunawatolea kama wenetu, na sisi tunachukulia ni kitu kawaida tu. Watu wa mjini wanasema tunachukulia poa tu. Sasa mtu kaenda motoni kwa jambo la siri, hajalitamka. Angelitamka wangesikia malaika japo siku moja wakaweka kwenye kumbukumbu, lakini hakulitamka. Anasema moyoni mwake, Allahumma khudhha, e Mola wangu mchukue tena huyu mzee, wa arihni, unistareheshe, unipumzishe na mimi, minha, kutokana na kumhudumia. Sasa hiyo ndo siku ambayo yaliyokuwa ya siri za nyoyoni mwa watu yatawekwa hadharani, kwa sababu mtu kama huyu kakasirikiwa tu, malaika wamehoji, anakosa gani tusilolijua? Sasa siku ya Kiyama utakuja kukuta watu duniani wana rekodi mbaya, mpaka siku wamekufa watu wakasema alhamdulillah, kheri lilivyoondoka. Siku hiyo unakuja kumkuta anaenda zake peponi kwa uadilifu wa Allah. Na kuna mwingine umuone shekhe, wameongoka watu wengi kwa maneno yake na mawaidha yake, unakuja kuambiwa huyu anaenda motoni na utumbo uko nje, anagaragara kama punda anavyozunguka kwenye kiwe. Utaona haya maajabu, shehe kaenda motoni, yule mshenzi, muuaji, katili, mwizi kaenda peponi. Allah kaweka fursa, wanaobahatika wanazitumia. Huenda huyu jambazi muuaji katubu toba ya kweli, taubatan nasuha, kabla hajafa akahitimisha kufanyia toba yake mambo mema, kafa vizuri, ya nyuma yanasamehewa. Nyinyi hamkushuhudia toba yake na alivyorekebisha mwisho wake na Mola wake.
Mtakuja kushangaa kwa nini huyo anaenda huko. Sasa je, utagoma ukasema kama huyo anaenda peponi mimi siendi? Utagoma? Lakini itatolewa ithbati kwa nini huyu anaenda peponi. Alitubia toba ya kweli, na alipotubia akamalizia kwa kufanya mema. Mema yake japo ya siku chache yakafuta mabaya yake ya siku nyingi. Hamza kauawa, kafanyiwa tocha, maiti yake imepasuliwa, lakini inawezekana yeye na aliyemuua wanaenda peponi, wanakutana peponi. Maana yule baadaye kasilimu, kafanya ushenzi, jambo baya, lakini kasilimu, na Uislamu unafuta yaliyopita nyuma. Na wengi katika maisha ya masahaba walikuwa hivyo, walikuwa maadui nyuma, lakini Uislamu ukawarekebisha. Umeshafanyiana mabaya, lakini kwenye Uislamu ukaambiwa nyinyi sasa hivi ndugu. Na mwingine huku shekhe na mambo yake anasomesha, lakini mchana mtu usiku anageuka mbwa. Nyie hamujui, mbwa mbwa kabisa, ana mambo yake mwenyewe kwenye siri yake huko anafanya, hamuelewi. Mchana shekhe wetu huyu hapafanyiki jambo msikitini mpaka awepo yeye. Harusi, matanga, nini, karamu, yeye ndo anasimamia. Kumbe mwenyewe faragha yake ana mambo yake ya siri baina yake na Mola wake. Hamumjui nyinyi mtu mwenye mambo yake ya siri. Anapoteza fadhila zote za mazuri aliyoyafanya kwa sababu ya ukubwa wa makosa aliyoishi nayo mpaka kafa hakutubia, na nyinyi hamumjui. Siku hiyo yatawekwa hadharani yote. Afala yaalamu, hivi binadamu tuseme ndo hajui, anang'ang'ania tu kufanya mambo yake mabaya, kujirekebisha hataki, mpaka anakufa nayo, hashukuru, anakanusha neema za Mola wake. Afala yaalamu, hivi tuseme ndo hajui. Idha bu'thira ma fil qubur, yatakapofukuliwa yaliyomo makaburini, hazingatii yeye atakuwa yuko kwenye nafasi gani. Wa husila ma fi sudur, na hajui siku yatakapofichuliwa ya siri yaliyomo vifuani. Jumia wa ubriza, yatakusanywa na kuwekwa hadharani. Ma fi suduri, yale yaliyokuwa yamefichikana vifuani. Minal asrari wal khafaya, katika siri za watu na mambo yaliyokuwa yamejificha. Alati, mambo ambayo kanu yusirunaha, wenyewe watu wenye mambo yao duniani walikuwa wanayaficha, mpaka wanaambiwa wanaofanya matukio watu wasiojulikana. Hapa kweli wanakuwa wako makini, hawajulikani, lakini kuna siku watakuja kujulikana. Kaa, kumbe yale mambo aliyafanya huyu, kumbe mie nilikufa kwamba aliyenipa sumu ni huyu, wewe hukumuona kwa sababu ya ulafi wako umefakamia juisi, kumbe watu washatia vitu vyao. Unakwenda na maji na watu wanashindwa kumtuhumu nani kafanya, hawamjui. Siku hiyo anajulikanwa. Inna rabbahum, hakika ya Mola wao, Mola wa watu. Yaumaidhin, inna rabbahum, hakika ya Mola wao watu, bihim, kwa yale mambo yao yaliyojiri katika maisha yao ya awali. Yaumaidhin la khabirun, siku hiyo Allah atayasimulia, atayatolea taarifa, yatakuwa hadharani. Manake kuhukumiwa mtu aliyeonekana na wasifu mwema kuwa kaenda motoni, itakuwa inawapa watu mushkeli, huyu vipi anaenda huku? Lakini patatolewa reason behind kwa nini huyu anaenda huku, alikuwa hivi, kinyume na vile mlivyokuwa mnamuona. Na mwingine mbaya kaondoka, watu wakashukuru, anaambiwa anaenda peponi. Mtahoji, na huyu naye anaenda peponi? Huyu anaenda peponi kwa uadilifu wa Rahmani. Alitubu huyu toba ya kweli, imemridhisha Mola wake, mabaya yake yamesamehewa, na alimaliza kwa kufanya mengi mema makubwa matukufu. Kwa hiyo anaenda zake janna. Inna rabbahum bihim, hakika Mola wao siku hiyo kwa yale walioyafanya, yaumaidhin, siku hiyo, la khabirun, atayatolea habari, anayajua. Ndo kama la huu mfano wa hadithi tuliosoma, ni mtu ambaye kafanya vizuri mpaka malaika wanamshuhudia kwa kheri, Lakini kwa sababu Allah ndo mjuzi wa siri, akatoa taarifa, kwa nini nimemkasirikia, hakunitendea vizuri. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume siku moja, akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qad balaghat min alkibari itiya, hakika mama yangu amefikia katika utu uzima mkubwa, kizee sana. Mama yangu mzazi sasa hivi kizee sana. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, na mimi ndo mwanaye pekee ninaisimamia mambo yake yote, mahitaji yake yote ya maisha yake ya sasa ananitegemea mimi mamangu. Sasa alilouliza huyu bwana, anauliza araaita, unaonaje Mtume, hal uwafiaha haqaha, huduma ninazompatia mama yangu sasa hivi zinafanana na haki yake aliyonihudumia mimi nilipokuwa kichanga? Si nishamlipa? Hisabu za kibinadamu anaweza akasema yeye alinishughulikia mimi kwa ile miaka 4 tu nilipokuwa kinyaa mdogo mdogo sana. Miaka 2 mimi ninanyonya, sijiwezi, na miwili mingine bado sijawa mumayiz. Lakini baada ya miaka 4 sikuwa na shida sana kwa mama, kwa sababu kutwa anacheza huko, simsumbui. Lakini yeye tangu aingie kwenye ndwele ya uzee na maradhi, sasa hivi ni mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 10, namhudumia mimi. Sinshampita yeye alichonihudumia mimi kwa muda ambao namfanyia kazi. Ndo alilouliza huyu bwana. Mtume akamwambia, ma anta bimustati'in an tuwafiha haqqaha mahma sana'ta biha, wewe huwezi kumpa haki zake, kumlipa haki zake mama vyovyote utakavyomfanyia. Ma anta bimustati'in, wewe huwezi, huna uwezo, antuwafiaha haqqaha, kumlipa haki zake za aliyokufanyia, mahma sana'ta biha, vyovyote utakavyomfanyia huwezi kumlipa mama. Akaona asa, Mtume hapa unaongeaje bwana? Miaka michache tu ya usumbufu wangu wa uchanga, tena nilikuwa mchanga, lakini sasa hivi mtu mzima, mambo yake yote hapo hapo nashughulika mie, unaambia sijamlipa. Mtume akamwambia kwa hoja, akamwambia naam. Maneno machache tukamjibu. Najibu hivyo kwamba ma anta bimustati'in an tuwafiaha haqqaha, huna uwezo wewe mtoto kumlipa mzazi wako haki zake, huwezi. Limadha ya Rasulallah, kauliza kwa nini ewe mtume wa Allah? Akamwambia naam, liannaha, kwa sababu yeye mama takhdimuka wa anta saghirun, anakuhudumia wewe pale unapokuwa mdogo. Watatamanna laka albaqaa, katika huduma zake mama siku zote anakutamania mwanawe ubaki ukue, huyu ndo mzeshi wangu. Anakukinga na lolote baya lisikufike, bora limdhuru yeye. Anataka mwanawe ukue, ubaki. Ama anta, ama wewe sasa hivi hali ulionayo, takhdimuha wa hiya kabiratan, unamhudumia mama akiwa keshakuwa mtu mzima. Watatamanna laha alfanaa, na usiseme uongo, wewe unatamani huyu mama aondoke. Ndo tunamuhitimisha mzee tena akishaondoka mzee, ndo hesabu zako aondoke tu, yeye hesabu zake ubaki mwanawe. Sasa hapo ndo ujue mlipopishana. Liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, mama alikuwa anakuhudumia wewe ukiwa mdogo mchanga. Pamoja na huduma, watatamanna laka albaqaa, alikuwa siku zote anatamani mwanawe ubaki ukue. Ama anta, ama wewe, takhdimuha wa hiya kabira, unamhudumia sasa hivi yeye keshakuwa mkubwa, mtu mzima. Watatamanna laha alfanaa, na wallahi unatamani aondoke huyu. Naona tofauti hiyo. Sasa huwezi kumlipa huyu, huwezi kusema mamangu akuwe nife mimi anizike ashuhudie. Husemi hivyo, utasema namuhitimisha mzee.
Ama akiondoka siku mbili tatu hizi hizi, mwaka ujao basi mimi mambo yangu, unapiga hesabu aondoke. Yeye hakuwa na hesabu hizo. Huwezi kufanana naye, huduma alizokupa na wewe unazotoa tofauti. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo tunamalizia yetu hii ya mwisho, ai inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabirun, hakika Mola wao kwa walioyafanya watu duniani siku hiyo atayatolea taarifa zote kamili, detailed information inatolewa. Inna rabbahum, hakika ya Mola wao watu, la alimun bijamii ma kanu yasnaun, wallahi anayajua yote viumbe wake waliokuwa wanayafanya, na atayaweka wazi wakati wa kutoa maamuzi, pasije pakatikana mtu akafungua complaints akalaumu. Wamujazihim alaihi awfara aljazai, na siku hiyo Allah atawalipa waja wake malipo stahili, hamdhulumu yoyote, hamuongezei shari wala hampunguzii kheri zake, hamdhulumu. Anayajua yote walioyafanya ya siri na dhahiri, na atawalipa siku hiyo kwa uadilifu. Wa innama khussa amaluhu wa innama khussa ilmuhu bihim, Allah ametaja elimu yake kwa watu. Inna rabbahum bihim yaumaidhin la khabirun, ametaja elimu yake ya kuwajua watu fi dhalika alyawm, kwenye siku ya Kiyama, yaumaidhin, yaumul qiyama, siku ya Kiyama, liannahu yaumul jazai, kwa sababu siku ya Kiyama ndo siku ya malipo. Ama elimu yake kwa viumbe wake mpaka sasa hivi anawajua kabla hawajaja duniani, mpaka wamekuja wakayathibitisha yale ambayo Allah alikuwa anayajua, mpaka wameondoka na hatima yao anawajua. Sisi tuko hapa sasa hivi hatujafa, lakini mwenyewe anatujua nani wa peponi nani wa motoni. Yale anayoyajua yeye sisi tunayathibitisha practically kwenye matendo yetu ya kila siku. Huyu muovu anayemjua Allah, huyu muovu anakuwa ni muovu kweli. Anayemjua huyu ni mwema anakuwa ni mwema kweli. Lakini hapa ndo uwanja wa kuthibitisha kile ambacho kinajulikana, ulichoandikiwa ulipokuwa tumboni kwa mama. Muandikie amali yake huyu, ya kheri ya shari, mwema au muovu. Kinachoandikwa ni ilmu ya Allah anayojua, mtoto huyu, mchanganyiko huu, mbegu hizi itatoa mtu wa aina hii. Ndo anaambiwa wale malaika muandikie. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo unathibitisha kile ambacho kinajulikana already. Na siku hiyo ndo inaenda kutolewa taarifa kamili ya kile kipindi chako cha mtihani tangu uzaliwe mpaka ufe. Wewe ni mtu wa aina gani, umefanya nini, vitu vyako vinawekwa hadharani. Yakitolewa maamuzi hakuna yoyote anayeclaim, yanakuwa ya uadilifu, hakuna dhulma uliofanyiwa. Kwa hiyo kataja ilmu yake akaihusisha na siku ya Kiyama, liannahu yaumul jaza, kwa sababu hiyo ndo siku ya malipo. Biqasdi alwaidi wa tahdidi, ametaja siku ya malipo, atatoa taarifa zote kwa kukusudia kutoa waidi kwa watu waelekevu, wa tahdid, na makamio yake kwa watu ambao wanafanya ukosefu. Fahuwa taala, ilivyo kwa uhalisia, yeye Allah mtukufu, alimun bihim fi dhalika alyawmi wa ghairihi, anawajua viumbe wake wakati wote. Siku ya Kiyama anawajua, na kabla ya hapo anawajua viumbe wake. Narudia tena, tumeimaliza kwa msaada wa Allah Suratul Adiyati. Narudia tena ili tumalizie darsa yetu kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal adiyati dhabha, ninawaapia farasi wa mujahidina wanaotoa sauti kwa kukimbia. Falmuriyati qadha, na ninawaapia farasi wa mujahidina wanaotoa cheche za moto kwa kugonga chini kwato zao. Falmughirati subha, ninawaapia farasi hao wa mujahidina wanaotumika kufanya mashambulizi nyakati za asubuhi. Faatharna bihi naqan fawasatna bihi jamaa, wanapofanya mashambulizi wanatimua vumbi na wanawazunguka maadui wakawaweka kati. Inna linsana lirabbihi lakanudun, kinachoapiwa ni kuthibitisha hakika mwanadamu ni mwizi wa fadhila kwa Mola wake, hana shukurani.
Wa innahu ala dhalika la shahidun, na ye mwenyewe bahati nzuri binadamu mwenyewe analishuhudia hilo, ye mwenyewe anakiri kwamba mimi sijashukuru ipasavyo, sina shukurani, siridhiki na alioniamulia Mola wangu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Jengine ni kwamba mwanadamu anapenda sana kheri, anapenda awe well off, awe free, asiambiwe jambo, asikatazwe analolitaka, anapenda kheri sana. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, hivi tuseme hajui itakuwaje hali siku watakapofufuliwa waliomo makaburini. Wa husila ma fi sudur, na yakafichuliwa yasiri yaliyofichika nyoyoni mwa watu. Inna rabbahum bihim, hakika Mola wao kwa kazi zao, kwa maisha yao, kwa walioyafanya. Yaumaidhin la khabirun, siku hiyo Allah atayatolea taarifa, anayajua vizuri. Kwa hiyo kuna mambo yanayohifadhiwa na malaika, lakini kuna mengine anayajua mwenyewe Muumba, kwa sababu memori yake haijai. Niseme mambo mengi yamemtinga, mengine yanampita ovyo. Hakuna, anajua kila kitu, hasahau, haghafiliki, hapendelei, hadhulumu, kila kitu anajua. Kwa hiyo siku hiyo atafanya maamuzi ya uadilifu, hamdhulumu mtu yoyote. Kwa leo inshallah tunafikia hapo, tumemaliza Suratul Adiyati. Darsa ijayo inshallah tutasoma Suratul Zilzala biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi.